Mambo vipi Mtanzania mpenda burudani, asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV. Leo bwana, story ambayo tunakuletea leo ni kuhusiana na mtu mzima TUNDAMAN ambaye tumeongea naye mambo mawili matatu, lakini kubwa ambalo tumemuuliza ni kitu gani ambacho hakipendi kwa wasanii wa hapa Tanzania, na majibu yake yalikuwa ni hivi.
Wasanii wengi sasa hivi ni wanafiki nafiki sana, hawako real. Je, mtu sio kama ukifanya muziki ndio unatakiwa uwe mnafiki, unatakiwa uwe real. Maana muziki ni sisi ni vioo vya jamii. Vioo tunatakiwa vijifunze vitu kupitia sisi. Tukiwa wanafiki wanafiki inakuwa sio vizuri. Hilo swala liko kisheria zaidi, na lakini mimi nilivyojua kwamba nikifanya beat, yani nikifanya nyimbo, beat inakuwa sio tu ya producer. Maana producer ile beat bila maneno angejua kwa mazuri. Kwa point kubwa mimi nina asilimia zangu katika ile beat na yeye pia ana asilimia zake katika ile beat. Haijalishi kwamba asilimia zake ziwe nyingi au ziwe chache, lakini kuna asilimia zangu na yeye pia ana asilimia zake. Kwa sababu huwezi kujua katika wakati tunatengeneza, huwezi kujua labda mimi nimechangia kinanda, piga nda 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 nda. Mimi pia si nimekuwa ranger katika kwa beat pia inanihusu. Na pia mimi nimeimbia, nimetia sauti yangu mule ndani. Kwa sababu mimi bila ile beat mimi nisingekuwa nani? Nisinge yani bila ile beat mimi hata ile nyimbo isingekuwepo. Na mimi bila yeye beat yake, bila ile nyimbo yangu, hata ile huyo mtu ambaye ameichukua ile beat asingejua kama ile beat ni kali. Sio umeelewa point yangu? Kwa point kubwa ile beat, hata maneno yangu mimi nimeimba, yeye pia anamuhusu. Maana yeye ameyamix, ameyatengeneza, ameyafanyaje. Kwa nyimbo nzima ile mimi nina asilimia zangu na yeye ana asilimia zake, bila kujali beat wala vocals. Kulia sijalia. Yeye nishaka gari yangu bondi. Mimi nishaka gari yangu maana nikifungwa na utopolo na choma moto hii. Nikamfunga goli 4. Mimi nakwambia Simba si hatari. Inashusha tu. Haipandishi wala nini. Maana msanii afungua redio afu ana wasanii. Sasa maana yake nini? Maana wasanii wangu redio yenu jimwage.